Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Alhamdulillah, tumetoka Mwapula hapo Kilifi ndani ndani, sasa hivi tunatembelea msikiti mwingine ambao kwamba uko Magogoni, yani unaitwa Sakina Mosque.
Sakina Mosque,
Alhamdulillah, hapa nikutana na mzee wangu ambao kwamba ni chairman wa huu msikiti, Mzee Ali Chitole.
Mzee Ali Chitole.
Mashaallah, ametukaribisha vizuri sana. Bila shaka mnaona hapa mbele tumeleta boksi sita. Alhamdulillah, mbili za huu msikiti na mbili atawakabidhi misikiti mingine miwili, kila mmoja aweze kupata. Tutamani tuwapatie nyingi, lakini tukipeana nyingi bila shaka tutapeana kwa wachache na wengi watakosa. Kwa hiyo bora tupeane kichache, wengi wapate. Na alhamdulillah, hii ni amana tu nikimweleza mzee wangu Chitole, mzee Hamisi Chitole, Ali Chitole, nikimweleza hii amana imetoka kwa dada yetu mmoja ambao kwamba yuko Amerika.
Ali.
Alhamdulillah, sasa labda huu ni msikiti wa sita ambao kwamba tunakabidhi amana hizi, na inshallah tukipata zaidi tutaendelea kufikisha kwa misikiti mingine. Tu naomba nimkaribishe mzee wangu Ali Chitole ili apeane shukurani kwa dada ambao kwamba hakuna anayemjua hapa wala yeye hakuna anayemjua huku, lakini hivyo hivyo kwa sababu tunamwabudu Mungu mmoja na tunamwamini mtume mmoja na hivyo hivyo tunaelekea kibla kimoja. Amesema ndugu zangu wako huko, wacha ni wajali, siwezi wajali kwa mengi, lakini sitakosa tende pia kuwafikishia. Kwa hiyo shukrani sana, naomba nimkaribishe mzee wetu atoe kalima ya shukrani.
Mimi ni mwenyekiti wa msikiti huu Mzee Ali Chitole, na nashukuru kwa msaada huo ambao dakika hii tumepokea kutoka kwa ndugu zetu. Wanatambua uweko kwamba Waislamu ni ndugu. Huyu aliyetoa hiki sijamuona wala hajaniona wala hajauona huu msikiti, lakini kulingana na kalma ya Uislamu kwamba Uislamu ni ndugu, ameweza kukumbuka misikiti hii ya hapa Jaribuni Kauma sub county. Mimi nashukuru sana, na hapa nimepokea box mbili za Sakina Mosque, na box mbili zinaenda Kadzandani, na box mbili zitaenda Matolani Mchanganyiko Mosque. Mimi nimepokea kwa niaba yao, na nina hakika na hakikisha kwamba hizi majaliwa zitachukua, na watakapochukua nitachukua video ya ile picha nitakayochukua na nitatumana kwa ustadi wa Mwapula ambapo yuko hapa, alafu atawapelekea hawa ndugu zetu. Lakini tunaomba dangu ni kwamba santa yangu si kitu, bali Allah mwenyewe anajua. Tutamkumbuka ndugu yetu ambaye ametoa hizi kwa dua. Kwa hivyo tunashukuru sana, ametambua kwamba Uislamu ni ndugu. Asante.
Mashallah, shukrani sana. Kikubwa tunamuomba huyu aliyefanya hivi Allah mbariki, na bila shaka siku zote kizuri chaigwa. Kwa hiyo yoyote ambapo kwamba atatamani naye kuweza kufanya kama hivi ama vizuri zaidi ya hivi, tunamkaribisha na tunamhakikishia tutakuwa ni mwenye kushirikiana na yeye na kufanya kulingana na vile alivyotuelekeza. Bila shaka Mombasa hii Ramadhani zilizopita ilikuwa imefurika tende kila mahali zinapatikana, lakini Ramadhani mwaka huu imekuwa ni uzito, hatuelewi tatizo liko wapi. Sehemu nyingi hadi saa hii wanafunga, lakini hata kufungua mwadhini na tende hawana. Lakini biidhnillah, natumai nyinyi Waislamu tutashirikiana pamoja ili tupate kufikisha sehemu tofauti tende na mengine mazuri yanayopatikana, ili Ramadhani hii watu wapate kufurahika na wapate kuifunga Ramadhani kwa umakinifu na utulivu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kwa mara nyingine tena tuko na kakangu Juma ambapo kwamba yuko hapa Mwapula Masjid Istiqama. Alhamdulillah, nimemtembelea leo na nimemletea tende box mbili zake na box mbili za msikiti jirani, msikiti mwenzake Masjid Abbas, na hii ni Masjid Istiqama.
Masjid Abbas.
Box mbili zake na box zingine mbili ni Masjid Abbas. Alhamdulillah, hii ni zawadi ndogo iliyotoka kwa dada yetu mmoja ambaye kwamba anaitwa Mona, yuko nchi jirani Amerika, na alhamdulillah ametamani sana afanye jambo kubwa zaidi, lakini tumwombee Mungu ikiwa ameweza hili, biidhnillahi mengi makubwa atayafanya. Kikubwa tu tumwombee Mungu zaidi, Allah amfanyie wepesi, ambariki na amsailishie, na katika Ramadhani hii Allah amtakabalie yale yote mazuri ambayo kwamba yuwafanya, na yale ya kheri anayotaka Allah ampatie, na yale ya shari Allah amwepushie na muhifadhi hapa duniani na kesho akhira na kila balaa.
Naam, ndugu yangu Juma, nimekukabidhi amana hii na kuomba utoe neno la shukurani.
Shukran, barakallahu fik. Nimeipokea amana hii na insha Allah ile ambayo kwamba si yetu sisi upande wetu wa Masjid Istiqama ni ya Masjid Abbas, itawafikia wenyewe bila kukosa insha Allah. Na namwombea dada yetu, mama yetu ambaye kwamba ametoa shukrani ama ametoa swadaka yake kama hii, wallahi amefanya jambo ambalo kwamba ni kubwa mno, kwani katika mafhumu ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, mwenye kumfuturisha mtu kwa kadri ndogo kile ambacho kwamba ana uwezo nacho, basi inafahamika kwamba yeye atakuwa ametenda jambo kubwa sana. Na tunamwombea Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie pale alipotoa pawe ni kwenye kuongezeka, na insha Allah tuko pamoja kwa wema ambao kwamba umeufanya, na tutazidi kukuombea dua na kumwombea dua yeyote kati ya Waislamu. Na zaidi ni kwamba tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa Waislamu sote tujalie Ramadhani njema na saumu ambazo kwamba ni zenye kukubalika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli tukiendelea kuongea tutarudia mengi tulia ambayo kwamba tushaongea, lakini kikubwa tutabakia kukushukuru kwa kukuombea Mungu zaidi, kwa kuwa hatuwezi kukulipa kwa yale mengi mazuri makubwa unaotufanyia. Allah kubariki na akufanyie furaha wewe na familia yako hapa duniani na kesho akhira, na wengine wote ambao kwamba watakuiga wewe ama wako kama wewe. Allah awafanyie wepesi mambo yao na awabariki zaidi. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi.